Kwa kweli nimefurahi sana na namshukuru Mungu kwamba ametujalia nafasi hiyo ya kuweza kuwa na matumaini ili hatimaye tuweze tukafuzu haya mashindano. Nasema hivyo kwamba kabla ya mwezi mmoja kama sikosea, wiki tatu, nilikwambia kwamba timu ya taifa inafanya vizuri na inacheza vizuri, lakini vile vile niliwaambia kwamba timu ya Madagascar msione ni timu ovyo. Ukitafuta kila kipindi utaikuta kwamba timu ya Madagascar ni nzuri sana, na ndio maana imeweza ikamfunga Kongo. Timu yetu ya taifa nataka niseme kwamba ni vigumu sana unapopata goli la mapema kwenye dakika 6 alafu unalilinda goli kwa dakika 84. Ni kazi ngumu sana kwa ajili kwanza uko ugenini, wao wana pressure, wanataka kurudisha ile goli. Kwa hiyo nasema kwamba nawapongeza sana wachezaji wetu kuweze na kumaintain na kuzuia hiyo nini hilo goli. Kwa hiyo nimefurahi na nahisi kwamba Mungu anatupenda mwaka huu tutaweza ingalau kufuzu raundi nyingine ambayo tutacheza. Licha ya kutoka kwenye kundi hili, naamini kabisa tutaweza kuvuka. Lakini muhimu vile vile ni kuangalia namna tunavyocheza hizo mechi mbili zilizobakia, hasa hiyo mechi na Kongo wakati tutakuwa tunacheza hapa nyumbani Dar es Salaam. Utakumbuka Mwalimu Poulsen alipoulizwa akasema, mnajua nyie tunaenda kucheza na timu ya Benin ambayo ina wachezaji 11 ambayo wanacheza nje. Hata mwalimu alikuwa anaogopa na wachezaji ambayo wanacheza nje. Kwa hiyo na timu za nje vile vile zingine wanaogopa kwamba kuna mchezaji ambaye anachezea, aliyewahi kuchezea Liverpool, ingawa alicheza kwa muda, aliwafunga Liverpool na aliwahi kucheza timu kubwa. Kwa hiyo wale wanakuja na wasiwasi. Sasa wanaambiwa na mwalimu, hakikisha unamkaba huyu mchezaji. Sasa wachezaji ni 11 kwa 11. Wakati wachezaji wawili wakimkaba mchezaji moja, ina maana mchezaji moja wa kwetu wanakuwa free. Kwa huyo ndio anatakiwa achukue hiyo advantage ya kuona bwana, wacha wakamkaba Samatta, sisi tutakuwa hakuna mtu wa kuzuia. Kwa hiyo Samatta ana mchango wake mkubwa sana kwa kuweza kuwasomba wachezaji ambao wanamfuatilia, lakini wanaacha gepu kwa mchezaji mwingine ambayo anaenda kumalizia huo mpira. Kwa hiyo nasema tusiwe tunachanganya kwa kufikiria tu. Unajua watu nachanganya, lakini ndio kweli kwamba watu wanalalamika, oh, Mugalu bwana hawafungi Yanga, lakini kulikuwa na mchezaji mzuri kuliko Zamoyoni Mogella. Zamoyoni Mogella kacheza miaka 10 Simba star lakini kwa miaka 10 hajawahi kumfunga Yanga. Atafunga kila timu lakini hajawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo huwezi kulinganisha kwamba huyu kamfunga nani, huyu kamfunga nani. Tunataka kujua tu kwamba ile ni timu. Kama watu wameenda kumkaba Samatta, basi mwingine atafunga. Anayeshinda sio Msuva, anayeshinda ni Tanzania, anayeshinda ni timu yetu. Kwa hiyo nasihi kwamba hata tukienda uwanjani tusiwe tunashabikia kwa tabaka, kwamba wapenzi wa Simba wanamshangilia wachezaji wa Simba ambao wako uwanjani na wapenzi wa Yanga wanawashangilia wachezaji wa Yanga ambayo wako uwanjani. Tuwe kitu kimoja,